Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi kwa bidii, nawezaje kutofautisha kati ya kusumbuka na haya maisha na kufanya kazi kwa bidii kwenye maisha?
Okay, ni kweli maandiko hayo yapo kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 6 tunayapata pale kuanzia mistari ile ya 30 nafikiri hapo kuanzia mstari wa 26 hasa kushuka mpaka 30 anaongelea hayo mambo, na anaposema tusumbuke, pengine nisome ili tuone hasa alimaanisha nini alipokuwa anasema kusumbuka. Kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 6 tuanzie ule mstari wa 26, wa 25 ndo mzuri, maana ndo una hilo neno kwanza. Anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Sasa akawa anasema, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua, unaona sasa akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Niishie tu hapo, lakini aliendelea akawa anaongelea kuhusu kuhesabu nywele kichwani, kujiongeza kimo kama hapo anavyosema. Haya ni mambo ambayo mwanadamu hana jinsi anaweza kuyafanya. Kwa hiyo tofauti ya bidii na kujisumbua, maana ni kweli saa nyingine mtu anaweza kuchanganya kwamba mimi nina bidii, sio kwamba najisumbua, na bidii, lakini ukweli ukimwangalia unaona huyu mtu anajisumbua, ila si bidii. Kwa sababu kujisumbua ni kule kufanya mambo ambayo yako nje ya uwezo wako kabisa. Yaani unashughulika nayo, unahangaika nayo, lakini ukweli kabisa yako nje ya uwezo wako. Ndio sema pengine ni yale mambo ambayo yanamhitaji Mungu kwenye maisha yako. Ni ya kila siku, tunakutana nayo kila siku, lakini yanamhitaji Mungu mwenyewe. Kwa mfano, ni kweli nywele zangu zina idadi, lakini hata nikianza kuzihesabu ukanipa mwaka huu wote, nitafanya kazi ya kuzihesabu mpaka mwisho wa mwaka na nitakuwa sijapata idadi yake. Lakini ni jambo ambalo Mungu anaweza kuniambia kwa kufumba na kufumbua tu kwamba nywele zako ziko kiasi kadhaa hapo kichwani. Sasa mtu anayejisumbua atafanya kazi ya kuhesabu nywele. Ni jambo haliwezekani kibinadamu, haliko ndani ya uwezo wake, lakini atakuwa analifanya. Na hapo sasa tunasema anajisumbua kwa sababu ukweli halina njia kwamba anaweza kuipataje hiyo hesabu ya nywele zake. Lakini sasa hilo limeenda la juu. Ila sasa kuna mambo ya kawaida tu kwenye maisha ambayo pia yanaweza unapoyafanya tunakuhesabu unajisumbua, wala sio kwamba unafanya kazi kwa bidii au sio kwamba unafanya bidii za kupata majibu ya hilo jambo. Inawezekana ni kijana wa miaka 10 akianza harakati za maombi ya kutafuta mke, akawa anaomba na kufunga, anafunga hapa kanisani siku 5, anakaa hapa, na siku moja tuje tumuulize, ndugu, hivi ni nini hii huwa unaombea tushirikiane pamoja kuomba? Atuambie kwamba anatafuta mke. Moja kwa moja tutajua anajisumbua. Anajisumbua kwa sababu wakati sio huo, bado anahitaji kuishi ili akue, afikie wakati wa kutafuta mke. Niseme tu yako mambo mengi kwenye maisha. Inawezekana ni shamba lile lile unalolima, lakini ukweli kiasi ambacho unataka kulima cha lile shamba au aina ya mazao unayotaka kuyaotesha vikatuonyesha kwamba unajisumbua kwa sababu viko nje ya uwezo wako. Pengine ni mambo ambayo Mungu mwenyewe ndio sasa ana majibu kwako. Hilo jambo linawezekana kwa fulani hajisumbui, lakini kwako wewe unajisumbua kwa sababu sio level yako. Ni jambo ambalo linamhitaji Mungu mwenyewe asimame nalo, akuongoze, akufunulie, upate. Mfano kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Wafalme tuna habari ya yule akida. Elisha anamwambia kesho wakati kama huu kibaba kitauzwa kwa nusu shekeli.
Cha unga. Na kulingana na mazingira yaliyokuwepo wakati ule, huyu bwana alianza kujisumbua kwamba yani nusu shekeli, yani kwamba kitauzwa hata chini ya bei ya kawaida ya kuuzia kibaba cha unga. Sasa akaanza kujisumbua kwamba inawezekanaje hili jambo linawezekana kwa hii tulionayo. Unaona, ni jambo la kawaida, lakini sasa kwa sababu limetoka nje ya mipaka ya akili zake, nje ya mipaka ya ufahamu wake, anapolifikiria na kushughulika kutafuta majibu, anajisumbua kwa sababu majibu anayo Mungu peke yake aliye. Kwa hiyo katika namna hii, aliyekuwa anamwamini Mungu Elisha alisema inawezekana. Lakini huyu kwa sababu alikuwa anatumia akili zake na bidii nyingi za kufikiri na nini na kitu ambacho kiko nje ya uwezo wake wa kufikiri, aliona haliwezekani. Kwa hiyo alijisumbua. Pale ni kujisumbua. Lakini kama angetulia mbele za Bwana amuulize Mungu, hili jambo linawezekanaje? Mungu angemwambia linawezekana kwa sura hii na hii. Kwa hiyo tofauti ya mtu anayefanya bidii kwenye mambo na mtu anayejisumbua kwenye mambo ni kwamba huyu mtu anayejisumbua huwa anashughulika na mambo ambayo yako nje ya uwezo wake, ni mambo ambayo yanahitaji majibu kutoka kwa Mungu, na mengine ukweli hayawezekani kwa wakati alionao, lakini yeye anajisumbua nayo. Na huyu anayefanya kwa bidii huwa anafanya mambo ambayo yapo ndani ya mpango wa Mungu na anayafanya kwa bidii yakiwa ndani ya uwezo alionao au kiwango cha imani alichonacho. Anapofanya bidii kuyafanya yale mambo, sasa huyo anakuwa anafanya bidii, hajisumbui. Ndio, anajua kabisa ninastahili kusoma nifaulu mtihani mwaka huu, na yuko shuleni, basi anasoma kwa bidii ili afaulu mtihani. Huyu yuko kwenye nafasi yake. Ndio.
Asante.
Amina.